Pale. Sema kata foto. Wacha hapo. Tulikuwa hatajichanganya.
Kitalungula na Facebook. Yochi kalulu kwato.
Uangalia pembeni mama, uangalia pembeni unawaka. Zamani kwanza. Twende kwanza huko tu. Rudie kwanza nyuma. Sawa nini? Angalia huku sasa, mbona uangalia? Anza angalia huku. Mimi nitakuwa kwa mwenyewe. Na uko nasema na sauti. Hivyo hivyo mazna haiwezi kawezekana. Inatakiwa tupige story pia na mzazi mwenyewe aliyeleta mtoto duniani. Kwa hiyo tumuulize jina lake, anaitwa nani, na itakuwa ni vizuri sana. Dada, jambo. Kwanza unapendeza. Ah, jamani, gharama yote hiyo kweli mume wako? Unapendeza sana. Jitambulishe basi jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Florence ya
Nani?
Florence ya Jua.
Florence. Siku ya leo unajisikiaje kwanza kupata mtoto pia kuolewa kwenye umri wako ambao uko nao zaidi?
Najisikia mzuri sana tena furaha mingi zaidi.
Kweli. Ni la mwisho zaidi kwa sababu unajua muda ndio umeenda, inatakiwa mambo ni mengi sana ya kufanya. Unaweza kushauria mabinti wengine nini zaidi ambao bado hawajafanikiwa, wanatuma watoto, tunaona ya kawaida tu. Haya basi, acha tukutakie usiku mwema na kazi njema Baba King, Mama King Knife, si ndio? Wewe ndio Mama King Knife. Asante sana.
Wewe brother, tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana kwa gharama kubwa ambayo brother amefanya hapa. Kwa sababu hapo bro, hao masao kwa kuwachukua ni 200,000. Kwa kuchukua gari yenyewe 300,000. Yaani hivyo gharama ni nyingi kabisa. Hongera sana kwa brother. Tumempa saluti kabisa bro. Amefanya gharama kubwa sana, kitu ambacho tunaona. Unasikia brother? Kikubwa ambacho amefanya. Hongera sana brother, Baba King Knife.
Bon, nimeshukuru mimi kwa rafiki yangu kwanza kunipatia invitation kwa kusukuma hii sherehe ya mtoto wa kwanza. Tunaomba Mungu ajalie mzazi, baba mzazi, mtoto ambaye anazaliwa, Mungu ampatie maisha marefu.
Hapo ni hivyo kabisa.
Tunashukuru sana.
Hapo kuna gharama nyingi bro. Sio kitu cha kudharau, kuna gharama hapa. Amemwagia mihela bro. Umetoka maokoto sana.
Basi hatuwezi tukasahau kumpongeza kijana huyu ambaye amefanya jambo ambalo lilikwenda kupendeza watu wote, na sio hawa tu. Kwa hiyo tunamshukuru kama marafiki, shukuru. Basi ambayo tunamuomba labda ametuletea, tunakwenda kwa malezi ambayo sisi marafiki tutakwenda kuona ni mazima ambayo tutakwenda Kwenda kuyafurahia.
Big up sana kwa King Knife.